Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, tuna furaha tena kuwaletea feedback yetu tunapo endeleza shughuli zetu za kawaida za dawa. Tunakumbuka kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa na dada yetu ambaye ni Zamzam. Leo tumetembea mpaka Mombasa na tumekuja kwa ajili ya kumleta madrasa ya kusoma. Nilisema mimi hata sijui nitoe vitabu za wale ambao hawaoni wapi, lakini alhamdulillah tumesikia kuna madrasa na tumekuja kumleta madrasa Aisha Center hapa kwa ajili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna madrasa ya kusoma na hizo braille na nini. Sijui Zamzam, unasikiaje unapokuja kusoma madrasa?
Asalamu alaikum.
Salam.
Mi nashukuru kila mtu mwenye amechangia kunileta Madi. Na naahidi nitafanya bidii. Na Mungu awabariki.
Utafanya bidii kabisa. Amin, amin. Kwa hivyo tume safiri usiku mzima kutoka Nairobi, maana sio Zamzam peke yake tulikuwa tunaleta hapa, tuko karibu na Kikabala, tulikuwa kuleta wanafunzi mwingine hapa Kikabala, na pia kuna Musa Kinyanjui naye anarejea madrasa kesho inshallah, leo inshallah, walikuwa wamefunga kiasi kwa siku kadhaa. So na pia kuna wengine wako Nairobi wanataka kusoma. Kile tunahitaji ni ushirikiano wenyu nyinyi Waislamu. Ukimsomesha mmoja inakuwa ni sadakatul jariya kwako. Akisoma alifu, kile atakachosoma mpaka kizazi chake, kile atakachofundisha itakuwa ni faida kwako. Kwa hivyo kwa wakati huu pia wengine wametukosa kwa mtandao kama ninavyosema. Haikosekani, sisi ni wanadamu pia kuna wakati tunaigiwa na mambo ya kiubinadamu, unakuta shughuli zinatuingilia, tunasimama kidogo kwa ajili ya kutekeleza majukumu yengine. Pia tunaomba dua zenyu kwa Ustadhi Hussein Mweja, ni mgonjwa ambaye hatukuweza kuwa naye siku ya leo. Amekuwa mgonjwa kiasi, anasumbuliwa na malaria, imemsumbua sana. Tunaomba dua zenyu Waislamu. Na Zamzam, sisi wenyewe tunataraji kupata yani furaha tutakapojua kwamba umesoma na ukafanya bidii kabisa inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo ndio huyu tunampeleka Aisha Center. Hapa tuko Mombasa karibu na Kikabala, tumetoka Kikabala na kwa ajili ya kuleta mwanafunzi mwingine kijana, na pia kuna vijana wengine kama nilivyosema wanne ambao wanataka kuletwa madarasa na kuna gharama zake. Insha Allah tunaomba tushirikiane ili waweze kusoma. Leo tumetoka safari kutoka Nairobi mpaka hapa. Tunajua gharama za mafuta, gari na kunywa shilingi, yani kwenda kuja hapa na kurudi itakuwa imekunywa 14,000 14 kwa sababu ya gharama ya mafuta ilivyo.
14.
Tanki inajazwa na 7,000 sasa. Tanki moja kuja, tanki moja kurudi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba tuzidi kushirikiana, na pia mtatupata viwanjani hivi karibuni, viwanjani vya dawa, na bado tuko dawa, maana tuko juhudi hii ya kuleta vijana ili wapate elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui uko na kauli gani?
Sina kauli ustadhi, wallahi nimechoka kweli.
Tumesafiri usiku mzima. Kwa hayo machache, nyuma ya kamera tuko na Hamisi Abdalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.